Yeah, wakati mwingine tena episode ya Twende Tour kama kawaida. Leo na kudondosha pande fulani za mkoa ambao ni wa mbali mpakani kule panaitwa Kigoma. Tunataka tupige story kujua in case ukipata nafasi ya kwenda kutembelea pale, utaenjoy kitu gani? Utakutana na story gani? Utapata nafasi ya kujua kitu gani? Mimi nakusanua kupitia madinidotcom, twenzetu tour. Tudondoke Kigoma yo. Yeah. Nakuona.
Finally.
Alright. Mambo vipi?
Poa, vipi Kim?
Niko safi. Habari za Kigoma bwana?
Kigoma poa, kitambo kidogo.
Ah, na ni kitambo sana. Mi natamani sana kufika Kigoma siku moja.
Karibu.
Ah, lakini moja kati ya sifa ambayo tunaijua bana kwa watu wa Kigoma, maana wewe ni mzaliwa wa Kigoma, tunajua watu wa Kigoma bana ni wabishi sana. Hivi ni kweli eh?
Inawezekana. Kwa jibu langu inawezekana ikawa ni kweli ni wabishi, lakini wengine wanakataa Waha wenyewe kwamba wao sio wabishi. Kwa hiyo inategemea na mtu mwenyewe, japo mtaani ama kwenye jamii zetu imezoeleka hivyo kwamba Waha ni wabishi.
Ah, no, lakini kwenye mazungumzo labda nyie ambao mnakaa labda mkiwa mnazungumza nyie kwa nyie, unaona labda jinsi unavyotizama unaona kuna ubishi kati yenu mnyie, mnaonana ni wabishi au ni sisi tu ndio tunaona wabishi?
Ni kauli ambazo nimewahi kuzisikia, yaani ukiwa unaongea na Muha mwenzio anakwambia we mbishi, au unajikuta unamwambia sasa unabisha nini, au ndo uha wenyewe. Lakini ni kuna asilimia fulani kweli unaona kukubali kitu, yani kwa Waha kukubali kitu kirahisi, haijalishi anakijua ama hakijui, huwa inakuwa changamoto.
Alright. Mara nyingi bana watu labda kutoka mikoa tofauti tofauti, ukisikia labda kwa mfano kama mimi binafsi labda nimesoma nimemaliza chuo nimepata kazi Kigoma, nikiambiwa ni kitendo cha kusikia bana umepata kazi Kigoma ni changamoto. Kwanza nawaza mazingira itakuwa labda mazingira ni magumu. Yaani watu wengi sana wakisikia kwamba umechaguliwa kwenda kufanya kazi Kigoma, unaipicture Kigoma kwamba ni sehemu ambayo ni ngumu sana kwa kufanya kazi kule. Mazingira yakoje na kwa nini mtu anapata ule ugumu wa kuwaza kwanza kwenda kufanya kazi Kigoma?
Kwa uzoefu nadhani kwanza wengi wanaogopa umbali. Kigoma ni mbali.
Okay.
Kwa sababu hata kama unasafiri kwa ndege peke yake inachukua karibu masaa 2.5 kwa ndege. Kwa hiyo kwa basi ni kwa saa 19 kuendelea.
Okay.
Kwa hivyo cha kwanza wengi wanafikiria zaidi kuhusiana na umbali, kwamba nitasafiri vipi mpaka nifike, atachoka na kadhalika. Hiyo moja. Lakini pili, wengi wanafikiria labda kutokana na umbali, yawezekana kuna zile huduma amezizoea.
Yeah.
Wanaamini Kigoma kama unavyojua bana, mbali huko mwisho wa nchi, kwamba pengine Kigoma sitakula bata inavyotakiwa na kadhalika. Lakini Kigoma kwa mtu ambaye hafahamu au hajawahi kufika, ni mji ambao hauna gharama, yani gharama za maisha haziko juu ukilinganisha na mikoa mingine. Yes, nachomaanisha ni kwamba kuna huduma kama za chakula. Chakula Kigoma sio gharama ukilinganisha na mikoa mingine. Kwa hiyo hiyo inasaidia yule mtu ambaye labda ameajiriwa, hata kama anapokea mshahara kidogo, akiwa ni mtu ambaye ana matumizi mazuri, ana uwezo, yani ana nafasi kubwa zaidi ya kusave, maana yake kujiwekea akiba, yani kwamba hatakuwa na yale matumizi. Yani huwezi ukasema ukitoka hapa tu umetoka labda nyama sijui gharama na nini, hapana. Na kingine Kigoma kuna chakula cha kutosha, yani kuna chakula cha kutosha. Yes, kwa hiyo yeah.
Okay.
Alright. Hivi sifa za wanawake wa Kigoma ni sifa gani? Yaani mwanamke wa Kigoma ni sifa gani?
Ilo swali limenikosha. Wao wanasema kama ambavyo Wanasema kila sehemu ina mazuri yake na mabaya yake. Wanawake wa Kigoma, sifa nzuri ambazo wamekuwa wakitajwa nazo, moja ni uvumilivu.
Okay.
Mwanamke wa Kigoma ni mvumilivu wa hali ya juu. Nasema hivyo kwa sababu kwa mazingira ambayo mimi nimekulia, kwa mfano kijijini, kuna baadhi ya familia nilikuwa naona mwanaume anasafiri, anapotea miaka 10, 5, 15, hajawahi kurudi. Unasikia huko amepata familia nyingine, lakini ukitazama ile familia ambayo aliachiwa mwanamke, ambaye yule mwanamke ni wa Kiha, watoto wamesoma, haijalishi ni kwa ugumu kiasi gani, lakini hakimbii familia kama ambavyo amefanya mume wake. Kwa hiyo katika zile changamoto za ndoa, sijui maisha, umaskini na kadhalika, ni wavumilivu. Lakini Waha wana upendo. Mwanamke wa Kiha ama mdada wa Kiha akimpenda mtu na akaona kuna nia ndani ya yule aliyempenda, na yeye anapenda, yani kama ni kufollow anafollow kweli. Yeah.
Okay. Sawa sawa, lakini tumalize na moja ya mwisho kabisa. Bwana, nasikia kwa mazingira ya mtaani huko Kigoma uchawi ni mwingi sana. Hivi ni kweli eh?
Kim, kiukweli uchawi sio kitu utaona kwa macho. Yaani sio kitu utaona kwamba nimeshika labda kitu fulani hivi utasema huu ni uchawi. Uchawi ni imani, kwa mimi ninavyoelewa, uchawi ni imani. Na ambacho tunaweza tukasema ni kwamba watu wa Kigoma wengi wanaamini katika ushirikina, baadhi yao wanaamini katika ushirikina. Kwa hiyo kwamba amepata matatizo kidogo, anaenda kwa mganga wa kienyeji. Mtoto ameumwa ugonjwa ambao hauelewielewi, anaenda kwa mganga wa kienyeji. Labda familia sijui watoto wanafaulu sana, majirani wanaenda kwa waganga wa kienyeji. Kwa hiyo hizo pilikapilika zote zinafanya watu kuona kwamba watu wa Kigoma kweli wanapenda ushirikina, lakini bado inabaki, kwa sababu ni swala la kiimani, bado linabaki kwa mtu binafsi, labda familia. Kwa mfano, labda mimi sijawahi kupelekwa sio kwa mganga wa kienyeji na mzazi, au kuona mganga wa kienyeji amekuja nyumbani kutoa huduma fulani, sijawahi. Kwa hiyo hiyo inabaki ni imani, na ndio maana ni kitu ambacho sijawahi kuamini katika hilo, ila kweli mazingira hayo yapo. Ndio maana umekuwa ukiona matukio mtu amejifungua kuku. Wanao ushirikina si kitu cha mchezo, lakini ni vitu ambavyo vipo.
Ipo kwenye level ya familia, yani kuna kipindi ambacho kinafikia labda unaambiwa usiende kwenye familia ile pale. Ukienda huko usile, unajua vile vitisho vya kawaida ambao mzazi ipo hiyo hofu mpaka sasa hivi.
Kwa sasa hivi bado ipo, japo ni kulingana na mazingira. Kwa mfano sisi tunaishi mjini, yani mimi kwa wazazi wangu ni mjini kabisa, yani kwa mtu ambaye anajua ile mjini kati ya Kigoma, yani lakini bado kuna sehemu ambazo ukirudi mzazi anakwambia kuwa makini na mtu fulani, mtu fulani, mtu fulani. Umeelewa eh? Kwa sababu ya hayo hiyo, unajua wakati mwingine Kim, mtu anaweza akakusemesha jambo ukaona kwamba huyu si mtu mzuri kwangu.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo hiyo inaleta hofu kwa wazazi kwamba hapana, huyu kwa nini ananiuliza hivi kuhusu watoto wako? Labda chukulia mfano, unakutana na swali kama mzazi, jirani labda anakuuliza hivi, kwa nini watoto wako wanasoma sana, wanafaulu? Kwa nini watoto wako wewe wote wanafunga ndoa? Unatumia mbinu gani? Unajua ni swali ambalo unaweza ukaliona ni positive, lakini likakuletea imani kwamba kwa nini ameuliza hivyo? Je, haamini katika Mungu? Na hata ukijibu kwamba mimi nasali tu, anasema hapana, umenidanganya, umenificha, najua kuna kitu unafanya. Kwa hiyo bado inabaki katika imani ile ile ya kuamini kuna njia mbadala.
Okay. Bwana, mimi nikushukuru sana Anatoria kwa muda wako. Asante sana. Hopefully one day nitakuja huko Kigoma.
Karibu sana.
Na mimi nije unipe mbinu nisiwe muoga sana kuogopa mazingira, maana unaambiwa bana kule Watu wanapaa sana.
Kweli Kigoma ni sehemu nzuri Kim, ukifika, kwa sababu hakuna msongamano wa watu wala barabarani.
Yeah.
Kwa hiyo Kigoma bado kuna ile hali ya hewa ambayo ni halisi. Mjini kuna miti, mjini kati yani kuna miti. Imagine unaenda Kariakoo alafu unakutana na miti mingi zaidi ya ile unayoiona mitaa ya Posta kule kwa Dar es Salaam.
Okay. Okay. Yeah.
Yes, kwa hiyo bado Kigoma ya wawekezaji bado wanakuja. Kwa hiyo hata ukija kutembea kuna vivutio vingi vya utalii. Nimeona mnafanya madini.com, napita kwenye mbuga za wanyama. Sasa Kigoma kuna Gombe, huwezi kupata hifadhi yenye sokwe Tanzania. Sokwe wengi ni Gombe wako hapo. Kuna Harale, ni hifadhi nzuri. Kuna Dr. Livingstone makumbusho. Kujeni
Asante sana, asante sana.
muone, historia nzuri sana.
Yeah, kwa msikilizaji wetu wa Twende Tour ya madini.com, cha msingi tu apate huo uelewa kidogo kuhusiana na Kigoma, lakini pia na vitu yeah, na maisha ya watu ambao wanaishi Kigoma.
Sio kila siku mbugani tu.
Ikitokea sasa hivi labda umepata project kama uko kwenye kampuni yoyote inakwambia nenda Kigoma, kumbe una uwezo wa kwenda na ukafanya ukafanikisha, maana uendi kwenye level ya mtaani kule ukasema wananchi watakusumbua. So yeah, kwa ukubwa zaidi watu waelewe hayo.
Oya, niambie. Yes, of course, nipo madini.com. Okay.